Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote ulipo, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka hapa Radio Kwizera FM inayokutangazia kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na ndani ya kipindi hiki utasikia matukio mbalimbali yaliyojiri kwenye jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amewataka wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama kuendelea kusimamia maadili ya watumishi kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji. Na zaidi ya vijana 300 wa halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma wamepatiwa elimu ya kudumisha amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Tuandikie ujumbe wako kuja kwenye namba 0692573615 nami hapo baadaye nitausoma. Mimi ni Marco Bundala Pastori, twende pamoja. Na moja kwa moja msikilizaji, tunaanzia kipindi chetu kule mkoani Kigoma ambako tunaambiwa kwamba baada ya matukio kadhaa ya watoto na watu wazima kutumbukia kwenye visima vya maji na mashimo ya vyoo, wananchi mkoani humo wameomba elimu itolewe ili kuepusha vifo na ulemavu wa kudumu unaosababishwa na ajali hizo. Naomi Milton kutokea mkoani Kigoma ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na Radio Kwizera kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema wengi wao hushindwa kufuata taratibu za uchimbaji na hivyo kusababisha madhara katika jamii.
Naitwa Saidi Mkilima. Visima kuwa wazi inaweza ikapelekea watoto mara nyingi huwa wazingatii kama hichi kimefunikwa au hichi kiko wazi, ila inapokuja kwenye swala kuwa wazi, basi inaweza ikapelekea yeye kupata madhara yoyote. Swala la msingi ni kwamba kwa sasa naona maendeleo ni makubwa kwenye swala la teknolojia, na kuna miundombinu ambayo ipo ambayo ni salama ambayo inawekwa kwenye swala la visima kama ni kufunikwa. Sasa hivi naona kwamba hawachimbi sana mashimo makubwa, wanakuwa wana zile drill machine, kwa hiyo kisima kinafunikwa moja kwa moja.
Visima zinatusaidia sisi jamii kwa ujumla kupata maji kwa urahisi na kwa matumizi ya familia zetu. Lakini vile vile katika visima hivyo kuna hasara pia. Tunapoteza watoto wetu, familia zetu zinahangaika na vitu vichafu kuingia katika visima vile, kama vile vilivyokufa kama mizoga naweza kuingia mle usiuone katika mazingira yetu na jamii yetu, ili kuepuka na janga hilo ambalo linasababisha watoto wetu kupoteza maisha na kupata magonjwa mbalimbali kutokana na visima. Kila mmoja anapojitahidi kuchimba kisima, basi awe na njia mbadala ya kuweza kufunika kisima chake, sio kutuma mtoto alafu unakuwa na wasiwasi kwamba mtoto atapoteza maisha, au mtu mzima pia anaweza akateleza akapoteza maisha.
Akitoa ufafanuzi, afisa wa jeshi la zimamoto mkoani Kigoma ameeleza utaratibu wa kuzingatia iwapo mtu anahitaji kuchimba shimo au kisima.
Naitwa Koplo Haji Mohamed Wawa, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkoa wa Kigoma. Jambo la kwanza, kutumia wataalamu wa jiolojia kutambua tabia ya eneo ambapo kisima kinatakiwa kuchimbwa. Hii itasaidia kuepusha uchimbaji wa visima maeneo ambayo yanaweza kuporomoka na kuweza kusababisha madhara. Kitu cha pili, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekuwa likisisitiza baada ya zoezi la uchimbaji kukamilika, kisima kufunikwa kwa mfuniko. Hii itasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, kama ni kwa ajili ya maji, basi jamii husika itapata maji safi na kuepusha ajali za watu kutumbukia, hasa kwa wale ambao hawajafahamu vizuri mazingira ya kisima.
Hata hivyo, ameongeza kuwa elimu inaendelea kutolewa, lakini tahadhari za muhimu lazima zizingatiwe, ikiwemo ulinzi wa visima.
Kama ni kisima cha kutumia kamba kwa kuvuta maji, watoto wasiruhusiwe kuchota hayo maji, na hii itaepusha ajali za watoto kutumbukia pindi wanapofanya zoezi la kuchota maji kwa aina hiyo. Eneo lingine ambalo tumekuwa tukilisisitiza ni kuhakikisha kisima kinalindwa na kiwe na mwangalizi.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa mkoani Kigoma, Naomi Milton, Radio Kwizera.
Asante Naomi Milton kwa taarifa hiyo. Na baada ya kutoka huko mkoani Kigoma, msikilizaji, moja kwa moja tujielekeze kule mkoani Shinyanga. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amewataka wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama kuendelea kusimamia maadili ya watumishi, kuongeza uwazi na uwajibikaji katika majukumu yao. Mwanahabari wetu Amos John kutokea Shinyanga ana undani wa taarifa hii.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bimboni Muhita wakati wa kufungua mafunzo ya siku mbili kwa wajumbe teule wa kamati za maadili na maafisa wa wilaya na mkoa.
Nitoe pongezi kwa Tume ya Utumishi wa Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kusimamia na kuimarisha nidhamu, uwajibikaji na maadili miongoni mwa watumishi wa mahakama. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu yanatoa fursa ya kujengea uwezo wajumbe wa kamati za maadili katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi, haki na uadilifu. Naomba nirudie tena, mafunzo haya yana umuhimu mkubwa kwa sababu yanatoa fursa ya kujengea uwezo wajumbe wa kamati za maadili katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi, haki na uadilifu, hasa kwa wajumbe wetu. Mmetoka kula kiapo hapo. Hii kauli inaonyesha kabisa misingi ambayo inatakiwa ituongoze kwenye vikao vyetu na kufikia maamuzi pia. Lakini kwa wakati huo huo pia tunatambua kuwa maadili bora ndiyo nguzo ya haki na msingi wa imani ya wananchi kwa chombo cha mahakama.
Naye naibu katibu anayeshughulikia maadili kutoka Tume ya Utumishi wa Mahakama Bi Alesia Mbuya amesema mafunzo yametolewa kwa wajumbe hao ikiwa ni sehemu ya kutimiza matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kifungu cha 36 cha Sheria ya Uendeshaji wa Mahakama namba 4 ya mwaka 2011 ikieleza kuwepo kamati za maadili za maafisa wa wilaya na mkoa.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa mahakama jukumu la msingi la kutoa haki bila upendeleo, bila kuangalia hali ya mtu na bila kuchelewa. Hili jukumu hili litimizwe kwa ufanisi. Suala la usimamizi wa maadili kwa wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia haki ni lazima na ni muhimu. Ili kamati hizi ziweze kufanya kazi kwa ufanisi na weledi, tume imeona umuhimu wa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kuwajengea uwezo wajumbe wake. Hii ni fursa ya kipekee ya kubadilishana uzoefu, kuongeza uelewa na kupata ufafanuzi wa changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa majukumu ya kamati.
Pia Bi Mbuya ameeleza kuwa mafunzo hayo yatasaidia kupunguza changamoto zilizokuwepo zikikabili kamati za maadili katika maeneo mbalimbali nchini, sanjari na kuwakumbusha kamati za maadili majukumu yao.
Ni matarajio yangu kwamba mtatumia mafunzo haya kupata weledi wa kutosha na umakini katika kuendesha mashauri ya maadili kwa maafisa mahakama au hata katika kufanya vikao vyenu vya kawaida vilivyopo kisheria, pamoja na kupata mbinu bora za kutekeleza jukumu hili muhimu la kusimamia maadili ya maafisa mahakama katika maeneo yenu.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Amos John kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Shinyanga. Msikilizaji, kwa mara nyingine tena turejee kule mkoani Kigoma, na sasa ni katika halmashauri ya mji Kasulu ambapo zaidi ya vijana 300 wa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wamepatiwa elimu ya kudumisha amani kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Kutoka mkoani Kigoma kule mjini Kasulu, Michael Mpunije ana undani wa taarifa hii.
Katika kongamano ambalo limewakutanisha vijana mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa sekondari na wengine kutoka vyuo vya ufundi katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, wamenufaika na elimu ya kudumisha amani kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Baadhi ya vijana wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe unaosomeka kuwa tushiriki uchaguzi kwa amani, wamesema hilo ni jukumu lao kuhakikisha wanakuwa mwangaza muhimu katika kudumisha upendo na amani.
Sisi kama vijana wa wilaya Kasulu, ili kuleta amani katika uchaguzi wa mwaka huu, tunajitoa kwa moyo, tuwe na umoja, mshikamano, ili tulete amani katika wilaya yetu na mkoa mzima wa Kigoma, na itakapofika Oktoba tushiriki uchaguzi kwa amani na kwa haki.
Amani inaanzia nyumbani. Nyumbani pakiwa pana amani, utaishi vizuri katika jamii na watu vizuri, patakuwa hakuna migogoro aina yoyote. Mimi kama kijana kuelekea katika uchaguzi nimejipanga kwamba hiyo siku Nitahamasisha ndugu zangu, vijana wenzangu, mtu unaenda kufanya shughuli zako za uchaguzi, then unarudi nyumbani, unakaa unatulia. Tulivu ukiwepo na amani itakuwepo.
Akizungumza kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Kigoma, mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Damas Kayera akiwa mgeni rasmi katika kongamano hilo mjini Kasulu, amesema mkoa huo umejipanga kuendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote.
Mkoa wa Kigoma umeendelea kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani katika mkoa huu, na vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa viko kazini katika kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Lakini ni kweli kwamba bila wananchi wenyewe kushiriki katika kuleta amani, amani yenyewe inakuwa haipo. Tunajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kama mwaka wa uchaguzi inabidi tuhakikishe kwamba tunafanya bidii kuona kwamba amani inaendelea kuwepo kwa ajili ya kuboresha maendeleo katika mkoa wetu. Watu walioko hapa wamejifunza mambo mengi kuhusu amani ambayo tukiitumia vizuri ni chachu katika kujiletea maendeleo yetu.
Mratibu wa polisi jamii wilaya ya Kasulu, mkaguzi wa jeshi la polisi Wile Lupa, amesema wataendelea kushirikiana na vijana katika kufichua wahalifu kwa kutoa elimu ili uchaguzi ufanyike kwa amani pamoja na shughuli za maendeleo.
Vijana ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Tunahitaji kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba amani tulionayo haipotei, na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Rai yangu kwenu kama vijana kwamba lazima tuhakikishe kipindi chote tunadumisha amani, usalama na utulivu. Tusikubali kutumika vibaya na watu wenye lengo la kuvuruga amani tulionayo, tuwakatae. Na hata pale tunapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tusisite kutoa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tukifanya hivyo tunalisaidia taifa letu, tukifanya hivyo tunaisaidia Kasulu. Hatuna mahala pengine pa kwenda, tutabaki hapa Kasulu, tutabaki hapa Tanzania.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Michael Mpunije.
Asante sana Michael Mpunije kwa taarifa hiyo. Na sasa msikilizaji, ni wasaa kusoma ujumbe wako ambao umetuandikia hapa kupitia 0692573615. Anaitwa Furaha Rurinda Mahiri wa Kakoma kule Muleba, anasema serikali itutengenezee mabomba ya maji, lakini visima vitatumalizia watoto. Asante kwa ujumbe wako. Lakini ujumbe mwingine hapa na utazama, anaitwa Method Josephat kutokea Nyabugombe, anasema asante Radio Kwizera kwa kutufahamisha taarifa mbalimbali. Haya, ujumbe mwingine hapa anasema anaitwa Ya Ulimwengu Daudi kutokea Kabanga Ngara, anasema ni sawa, amani idumishwe kipindi hiki cha uchaguzi. Asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu mwingine anaitwa Mwinjilisti Sylvester mwana wa Tadeo, anapatikana Muganza Ngara, Kagera, Tanzania. Anashukuru waandaaji wa kipindi cha Yaliyojiri. Pia tujitokeze kwa wingi ifikapo Oktoba 29 kuwapigia kura watawala wetu watuletee maendeleo ya kuanzia kata hadi taifa. Ana matumaini ya kuwa watakaostahili kutawala miaka 5 ijayo Mungu alishawaandaa. Sisi ni kukamilisha torati tu. Ewe Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Amemaliza hivyo. Asante kwa ujumbe wako. Lakini ujumbe mwingine hapa na utazama, anaitwa Wawa Boy Elisha Kiburo huyu kutokea Ngara, anasema ni jukumu letu sote wa Tanzania kuombea amani nchi yetu kuelekea kipindi cha uchaguzi. Mungu ibariki nchi yetu na Afrika yote. Asante kwa ujumbe huo. Na msikilizaji, mpaka kufikia hapo tunafikia tamati mwa kipindi hiki cha Yaliyojiri. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake itakuwa ni kuanzia saa 1 asubuhi panapo majaliwa kesho. Kwa ufupi ni kukumbushe machache kati ya yale tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amewataka wajumbe wa tume ya utumishi wa mahakama kuendelea kusimamia maadili ya watumishi kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji. Na zaidi ya vijana 300 wa halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma wamepatiwa elimu ya kudumisha amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Albert Andrew Cavano na wote waliokuletea, mimi ni Marco Pastori.
Mandazi nako sikuryoha.
Agosti 29 mwaka 2025, Kijana Smart Season 2.